أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وهل أتاك حديث موسى. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika darsa yetu tumo katika aya ya 9 ya sura ya Taha, na aya hii imeanza kwa kusema wa hal ataka hadithu Musa, je, imekufikia wewe Muhammad habari ya Musa? Na taban anaambiwa bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tunaambiwa sisi Waislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua fika ikiwa hizo habari za Musa zimemfikia mtume au hazijamfikia. Lakini maana ya swali hili ni ili kuibua shauku kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kwa kila anayesikiliza, shauku ya kujua ni habari gani hizo za Musa alayhi salam. Kwa hivyo ni uslubu tashwiq. Unapomuuliza mwenzako, bwana, umesikia habari? Umepata habari? Na mara nyingine una uhakika fika kwamba hana habari ya yale unayotaka kumsimulia, lakini unataka tu awe na shauku zaidi na pengine akusikilize zaidi. Kwa hivyo swali hili tunaulizwa sote, na hii ina maana kwamba baada ya swali hili mazingatio yetu katika kusikiliza hiyo habari ya Musa yatakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hivyo anayesimuliwa ni mtume, tunaisimuliwa ni sisi Waislamu, na wanaosimuliwa ni walimwengu wote watakaosoma kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu ila yaumil qiyama. Sasa huyu Musa alayhi salam ndiyo nabii pekee ambaye ndani ya Qur'ani mna masimulizi yake kuliko nabii mwingine yoyote. Yani hakuna nabii ambaye ana visa vingi vilivyosimuliwa ndani ya Qur'ani kama Nabii Musa alayhi salam. Kwa hivyo kuna sura mbalimbali zikiwemo katika juzu amma na nje ya juzu amma, yani sura fupi fupi na zile sura ndefu, kuna masimulizi ya Nabii Musa alayhi salam. Kwa mfano, ukienda katika Suratul Qasas utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kusimulia habari za Musa alayhi salam kwa kuzungumzia mazingira ya pale Misri kabla hata Musa hajazaliwa. Firaun baada ya kuota ndoto, mazingira ya usalama kwa Bani Israili yalikuwaje mpaka akazaliwa Musa. Kisa cha kwanza cha kuzaliwa Musa kinawahusu Musa alayhi salam, mama yake, dada yake, mke wa Firauni na Firaun. Ndiyo masimulizi ya kwanza haya tunaweza kuyapata katika Qur'ani. Kisha masimulizi ya pili ni yale yanayohusu maisha ya Musa alayhi salam ndani ya nyumba ya Firaun. Aliishi vipi mpaka kufikia mahala akiwa ndani ya nyumba ya Firaun kuua pindi alipotaka kumsaidia yule bwana katika Bani Israil aliyedhulumiwa na tabaka la watawala Makipti katika familia ya Firaun, katika jamii ya Firaun. Na tumewahi kusema mara nyingi kwamba Firauna hakuwa katika Bani Israil, ni katika Makipti, na hawa Makipti lilikuwa ndio tabaka tawala. Tunasimuliwa kisa cha pili cha Musa kumsaidia mtu madhulumi anayedhulumiwa na mmoja katika watu wa tabaka tawala. Musa akahusika, yule madhulumi akahusika, dhalimu akahusika, lakini na wale waheshimiwa almala, waheshimiwa katika baraza la mawaziri wa Firaun wakahusika. Tukio la Musa kuua likatuhamisha katika masimulizi mengine, ukimbizi wa Nabii Musa mpaka kufikia hadi ya kukutana na mabinti wa Shuaib, kukutana na Nabii Shuaib na kuozeshwa na Musa sasa kuwa ni mtu mwingine baada ya kuishi miaka takriban 10 na Nabii Shuaib alayhi salam. Panahama masimulizi yale kuhamia masimulizi mengine ya kupewa utume. Sasa hayo masimulizi ya kupewa utume na majukumu aliyopewa baada ya kupewa utume ndiyo yanahusika katika sura hii, Suratu Taha, tangu apewe utume. Lakini baada ya kupewa utume, mapambano mengine na Firaun na wachawi mpaka ukombozi wa Bani Israili na kuangamia kwa Firaun. Hayo ni masimulizi mengine. Baada ya hapo hayakukoma masimulizi ya Nabii Musa. Sasa madhal Firaun kishaangamia, masimulizi sasa yakahama. Sasa ni Musa na Bani Israili, neema walizoneemeshwa hawa mabwana, ukaidi waliokuwa nao, namna ambavyo walikuwa wanakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Hayo masimulizi sasa ni mapya baada ya ukombozi, utawala ni mpya, kiongozi ni mpya, ni Musa na Haruna alayhi masalam. Pakawa na masimulizi mengine mengi katika safari yao ya kuelekea katika ardhi walioahidiwa. Lakini miongoni mwa hayo kuna masimulizi muhimu, nayo ni masimulizi ya kisa cha ng'ombe Al-Baqara, kisa ambacho kwacho Suratul Baqara iliitwa kuwa ni Suratul Baqara kwa sababu ya tukio na masimulizi ya ng'ombe. Sasa huu ni mukhtasar wa vipande muhimu katika masimulizi yaliyomo ndani ya Qur'ani katika sura mbalimbali yanayomhusu Musa alayhi salam. Suali la msingi ni kwa nini Nabii Musa alayhi salam iwe atakuwa na masimulizi mengi ndani ya Qur'ani kuliko nabii yoyote yule? Hii ina maana kwamba ni utukufu wake, ni cheo chake, ni hadhi aliyokuwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu, au kuna maana nyingine? Taban, moja katika hikma muhimu ya kuwepo zaidi masimulizi ya Nabii Musa ni kwa sababu maisha ya Nabii Musa yalihusisha matukio mengi ya kijamii, matukio mengi ambayo pengine ukilinganisha na nabii mwingine, matukio haya Mungu kayateua kwa sababu tu sio ya umuhimu wa Nabii Musa kuliko wengine, lakini kwa sababu ya mafunzo ambayo binadamu anaweza kujifunza kupitia maisha ya Nabii Musa. Kwa hivyo la msingi ni ile kwamba maisha ya Nabii Musa yenyewe yana mafunzo makubwa sana. Mungu kayateua yawe ni mafunzo ambayo watajifunza binadamu ila yaumil qiyama. Kwa hivyo hivi vipande vya matukio tuliyoyasimulia hapa vyote vina mazingatio makubwa sana. Kwa hivyo Mungu anapoteua kisa akakifanya ni sehemu katika kitabu chake, anakiteua kwa sababu tu kina maslahi katika kuelimisha umma wa kibinadamu, na kwa sababu Qur'ani ni kitabu kitakachodumu ila yaumil qiyama, ina maana kwamba masomo yaliyomo katika masimulizi yaliyosimuliwa ndani ya Qur'ani ni masomo ambayo muda wake hautokwisha. Jamii ya kibinadamu itaendelea kujifunza ila yaumil qiyama. Na hili limetokea kwa sababu tu ya changamoto za Bani Israil. Ni watu waliokuwa na changamoto nyingi zaidi, lakini kwa sababu ya kibri cha Firaun. Kwa hivyo maana yake ni kwamba kila ambapo tutakuwa na mtu mwenye kibri na dhalimu mkubwa, Firauni anafaa sana kuwa ni nembo na mfano wa huyo dhalimu, na pengine dhalimu huyo asimfikie kamwe Firaun pale alipofikia. Kwa hiyo Firaun ataendelea kuwa ni ramzi, ni alama ya dhalimu yoyote ila yaumil qiyama, kama ambavyo Musa alayhi salam ataendelea kuwa ni picha, ni kielelezo cha yoyote yule atakayekuja kusimamia kupambana ili kuwakomboa watu waliodhulumiwa. Kwa sababu ajenda kubwa ya Nabii Musa ilikuwa ni ukombozi. An arsil ma'ana bani Israil wala tu'adhibhum, kwamba mimi ninachokitaka kwako Firaun si kingine ila hiki tu, waachie hawa Bani Israili na sisi wawe huru, watoke chini ya mamlaka yako, chini ya dhulma yako. Sasa haya yatakuwa ni maisha ya binadamu, maisha ya jamii yoyote ile itakayokuja ila yaumil qiyama. Lakini swali la pili ni kwamba je, ndani ya Qur'ani kuna kurudiwa rudiwa kwa visa? Kwa maana ya kwamba kisa kile kile kinarudiwa mahala hapa na pale na pengine na pengine.
Na ikiwa ndio hivyo, basi ina maana gani? Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha simulia na kisa kile kinasomwa ndani ya Qur'ani, kwa nini kirudiwe mahala pengine? Je, pale kiliposomwa katika sura na aya zilizo kitaja kisa hicho ilikuwa haitoshi ule ujumbe kufika? Suala la tikrar alqasas fi alqur'ani, kurudiwa kwa masimulizi ndani ya Qur'ani ni suala lina mjadala, na ulamai wengine wanasema hakuna kurudiwa rudiwa, bali kilichokwepo ni kwamba kila masimulizi ndani ya Qur'ani yanafanana na maudhui ya sura husika. Mwenyezi Mungu katika kile kisa kizima cha Nabii Musa, anapoteua kipande fulani akakipachika ndani ya sura fulani, na mara nyingine kwa kutumia maneno ambayo hayakutumika katika sura nyingine, yale maneno yenyewe ikawa si yale yaliyotumika katika sura nyingine. Mungu anapochukua kipande cha kisa akakipachika katika sura fulani, ni kwa sababu kina ujumbe unaofanana na maudhui ya sura husika. Kwa hivyo suala la msingi hapa ni ile sura inabeba maudhui gani, inabeba ujumbe gani, na maudhui ya sura yanatokana na mazingira ya kushuka kwa sura ile au mazingira ya kushuka kwa aya zile. Kulikuwa na mazingira gani? Ni watu gani walioshukiwa? Zilishuka kutatua tatizo gani? Zilitoa mwongozo wa sampuli gani kwa mazingira yale? Kwa hivyo kipande kile cha sura cha kisa kinapopachikwa pale sasa huwa ni kingine, kwa sababu maudhui pale ni maudhui tofauti na kule kwingine ambapo kisa kile kimetajwa. Na hapa ndipo inapokuwa muhimu sana, kama tulivyosema awali, kufahamu nini maana ya sura kuwa ni ya Makka na sura kuwa ni ya Madina. Sasa hii sura, Suratu Taha, ni sura ya Makka, na Makka ni mahali ambapo kama tulivyosema awali Waislamu hawakuwa na ushawishi, si wa kisiasa wala wa kiuchumi wala wa kijamii, kwa maana utamaduni wao haukuwa unakubalika. Hawakuwa na ushawishi wa kisiasa, hawakuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi ambao unawapa nafasi katika jamii, hawakuwa na uwezo wa kijamii, kwa maana utamaduni wao haukuwa unakubalika. Kwa hiyo walikuwa ni watu wa tabaka la chini, na ndivyo walivyofanyiwa yale yote waliofanyiwa. Sasa Mwenyezi Mungu katika masimulizi yote na sura zote zinazoitwa kuwa ni za Maka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akipewa vipande vya masimulizi vinavyoweza kumpa picha ya wale waliopita kabla yake, waliopitia mazingira yale aliyokuwa nayo kwa wakati ule, kwamba wakati ule anakabiliana na nini yeye, ni kitu gani kiko mbele yake, ana vikwazo gani. Mungu anamuonesha wale wenzake waliotangulia na vile vikwazo vilivyokuwa mbele yao na namna gani waliweza kuvivuka. Ndipo utaona Suratu Al-Kahfi ni sura ya Maka, kwa sababu ashabul Kahfi walikuwa watu wachache sana, lakini ni watu wanaoishi katika utawala dhalim, utawala ambao haujakubali akida yao, na wao ni wanyonge, wakalazimika kwamba wakimbie jamii yao, wakimbie kuokoa imani yao. Hii ni sura ya Maka. Mtume na masahaba wanapoisoma Wanajenga taswira kwamba kumbe haya yanayotukabili si mambo mageni, kumbe haya yanayotukabili hatimaye ni kushinda, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanyonge, wachache, walozungukwa na jamii kubwa, jamii inayopinga utamaduni wao, akida yao, na watu wale waliweza kujikomboa kwa imani yao na hatimaye wakashinda, wakasalimika na makucha ya madhalim. Kwa hivyo kisa kile kilikuwa na maana sana kwa watu wanaoishi mazingira ya Maka. Unapokuja ukatizama kisa cha Nabii Yusuf, ambapo Suratu Yusuf ni sura ya Maka, hii ina maana gani? Yusuf kijana mdogo aliyezaliwa katika familia ya nabii, akapata changamoto kuanzia ndani ya familia yake. Maadui zake wakawa ni ndugu zake, azma na nia ya kumuua, Mwenyezi Mungu akamkomboa kutokana na mikono ya wale waliokusudia kumuua. Ikawa salama yake ni kutupwa katika kisima, kauzwa kama mtu duni tu wa kawaida kwa thamani ndogo. Huko alipokwenda vile vile ni mtumishi tu wa kawaida, yakamfika yalomfika vile vile ndani ya nyumba ya mfalme, yeye akiwa ni mtumishi, yakamsibu yalomsibu, akaenda jela, akakaa miaka alokaa, lakini alipotoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnyanyua. Sasa hawa watu wa Maka wanaposoma kisa hiki na mazingira ya tabu na dhiki wanaoyapata, wanakielewa zaidi kuliko mtu mwingine. Kinawaingia kwa sababu kinawapa taswira na kuwaonesha ushindi uliokuwa mbele ya macho yao, kwamba huyu Mungu aliyemfikisha Yusufu pale kutoka katika udhalili anaweza vile vile sisi kutufikisha mahala pa heshima baada ya udhalili tunaopata kwa hawa wanaotudhalilisha. Hivyo hivyo utaona katika Suratul Qasas masimulizi ya Nabii Musa alayhi salam tangu kuzaliwa. Nabii Musa hajawa mtume, lakini tizama namna alivyokuwa akipambana kupigania haki. Suratul Qasas inasimulia, si mtume lakini anajua haki, anapigania haki, akiona madhulumi anasimama kupigania haki yake, kumtetea, mpaka anafika Madian kwa Nabii Shuaib alayhi salam. Si nabii, lakini mmoja katika mabinti wa Nabii Shuaib anamwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, istajiruhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin, mwajiri, hakika bora ya yule utakayemwajiri ni yule mwenye nguvu lakini mwaminifu. Ina maana kwamba sifa ya kuwa ana nguvu za kusaidia wanyonge, kutetea wanyonge, kama alivyomsaidia yule bwana alikuwa akipigwa, kama alivyowasaidia mabinti wa Shuaib kuwatekea maji, lakini mwaminifu sio tu kwa mali, bali mwaminifu kwa binti za watu vile vile, hakuwachokoza. Hizi ni sifa zake kabla ya kuwa mtume, kama ambavyo bwana mtume as-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu, kabla ya kutumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taswira hii inawapa nini Waislamu waliokuwa Maka? Hizi sura za Maka zilikuwa Mwenyezi Mungu akiteua masimulizi yanayolingana na yale mazingira wanayoishi watu wa Maka, tasliyatan lahum, kuwaliwaza na kuwapa matumaini kwamba safari yao hii itakamilika, mbele kuna ushindi. Lakini ukija sasa katika sura za Madina, Na masimulizi, kwa sababu tuko katika surati Taha ambayo ni sura ya Makka. Masimulizi ya Madina yana taswira nyingine tofauti, kwa sababu Waislamu wanapokuwa wanyonge, na jamii yoyote ile, watu wanapokuwa wanyonge, umoja baina yao unakuwa ni mkubwa, mshikamano baina yao unakuwa wa daraja ya juu. Mnapoanza nyie community yenu ni wachache, mafungamano huwa ni makubwa sana, kujuliana hali, na kwa sababu uadui wa nje ndio unaonekana zaidi, ule uadui wa nje ndio mkubwa zaidi. Chukulia mfano jana juzi, miaka kama 20 na iliyopita, community kama hii ya Ansari Mamia, nje walikuwa wakiwatizama vipi kwa uadui, na wao walikuwa wachache. Kwa hivyo macho yao sana na masikio yao yalikuwa yakitizama na kusikiliza kule nje. Nje wanatutizama vipi, wanasikia nini? Mshikamano baina yao ulikuwa mkubwa, kwa sababu uadui uko nje zaidi. Waislamu wako Maka ni wachache, maadui wa nje wanawaandama, mafungamano baina yao ni makubwa sana. Ni nchi inapigania uhuru, kuna wakoloni, utaona mafungamano baina ya makabila yote, watawala wote, wakoo mbalimbali wanashikamana, wote wanamwandama yule adui mkubwa aliyekuja kuwanyongesha wote. Sasa haya ni marhala ya Maka, ya kuwa nyie ni wachache na mnaandamwa na wengi, hamna uhuru. Hiyo hali inawafanya kwa namna yoyote ile muwe na mafungamano sana. Hii ni tabia ya kijamii, tabia ya binadamu. Lakini sasa mnapokuwa nyie mna dola, kama tulivyosema, sasa mna ushawishi wa kisiasa, mna ushawishi wa kiuchumi, mna ushawishi wa kijamii, kwa maana utamaduni wenu sasa unakubalika. Mnaweza kusema fulani kiongozi wetu. Unadhani hali hiyo inaibua changamoto gani? Hali hiyo sasa inaibua changamoto za ndani, si za nje. Changamoto zitakazopatikana sasa ni baina yenu, na wala changamoto hazitoki nje. Na hapa ndio utakapoona kwamba sasa aya za Qur'ani, masimulizi ya visa yanalenga kujenga ile nyumba ndani, kuijenga ndani, kuwapanga wale Waislamu ndani wakae vipi, kwa sababu sasa hatumuriki nje, hatuangalii nje, hatusikilizi nje wanasemaje, kwa sababu hawatutishi sana. Sasa ni ndani, ndipo utakapoona kile kile kisa kikisimuliwa, sasa kinasimuliwa kwa taswira tofauti. Ndipo utakapoona Suratul Baqara ni sura ya Madina, masimulizi ya Nabii Musa yapo, lakini nini kinachosimuliwa? Kinachosimuliwa katika Suratul Baqara, sura ya Madina, ni zile changamoto anazozipata Musa na Harun na wale watu ambao yeye wao ni viongozi kwao. Yani wale mabwana washakombolewa. Musa ni kiongozi, Haruna ni kiongozi, umma umeshatengenezwa. Nidhamu ni yale anayoyasema kiongozi, siasa ni yale anayoyasema kiongozi. Changamoto haiko nje, Firaun akishaangamia. Changamoto sasa iko kwa wale wa ndani. Ndipo utakapoona sasa kuna aina ya changamoto mbalimbali. Hapa nitataja mbili tu, japo ziko nyingi, wewe mwenyewe unaweza ukaziona. Kwa hivyo ikishakuwa hali ni hiyo sasa, Nchi ishapata uhuru. Jana tulikuwa tukipigania ukombozi, tayari tumeshawaondosha wale ambao walikuwa wakitunyanyasa, wakitunyonya. Tunapokuwa sasa sisi tuna ushawishi katika nyanja muhimu hizo tatu tulizozitaja, changamoto inayofuata sasa, kwanza kabisa, adamu tahammuli almas'uliyya, alfiraru min almas'uliyya. Kuna watu ambao wanaamini kwamba kiongozi anapowaletea ukombozi, anapochangia kuleta ukombozi, ukishapatikana, maana yake ni kwamba watu sasa waeke mguu mmoja juu ya mwingine, wale neema. Maanake hawaelewi kuwa maana ya kujikomboa ni kubeba majukumu. Tulichokuwa tunakitafuta nini? Ni uhuru wetu. Na uhuru hauwezi kupatikana kama wale wahusika mmoja baada ya mwingine hawabebi majukumu, hawawajibiki. Sasa tatizo lilotokea ni hilo kwamba Musa alayhi salam kawakomboa mabwana wale, sasa wamekuwa wafalme. Jana walikuwa wakilalamika wananyanyaswa, leo hii wanamwambia Musa, ud'u lana rabbak yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa kifaiha wa fumiha wa basaliha. Sasa hivi ni kama vile wafalme wanawaagiza tu. Mungu akiwaambia khudhu ma atainakum biquwa, hawataki. Bebeni majukumu kwa azma ya kweli, hawako tayari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka awatishe kwa kunyanyua mlima juu ya vichwa vyao, warafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwa, mpaka tukanyanyua mlima juu ya vichwa vyao, kwamba mabwana, kama hatusikilizani nitauachia huu mlima. Hapo ndipo wanaposikia na kubeba majukumu. Lakini yale ambayo nabii anawaambia kwamba inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Mungu anakuamrisheni mabwana mchinje ng'ombe. Jambo jepesi kabisa. Kachukueni ng'ombe yoyote mnadani mchinje. Na kwa kuwa nia haikwepo, wakaanza kuhoji sana. Huyo ng'ombe yukoje? Rangi yake ikoje? Ana sifa gani? Na ukishaona mtu anauliza namna hiyo, ujue hataki. Kama huyo bwana ulionituma kwake bwana yukoje bwana, nitamjuaje? Atakuwa amevaaje? Maswali mengi ni kwamba hataki kuwajibika. Na Imam Sadiq anasema dhayyaqu ala anfusihim fadayyaqa Allahu alayhim, wakajitia uzito uzito na Mungu akawatia uzito. Sasa kwa nini wamefikia hadi hii? Je, hawa si wale waliokuwa wanyonge wanataka ukombozi? Hawa si wale ambao ndani ya utawala wa Firaun walikuwa hawana kazi, hawana bazi, ni watu tabaka la pili katika raia? Leo wamekombolewa na huyo aliwakomboa kisha waelimisha kwamba sasa hivi tunatakiwa tuishi maisha gani, tumtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia wanafikia mahala huyo Mungu wa Musa na wao hawamuiti kwamba ni Mungu wetu, wanamwambia ud'u lana rabbak, tuitie tuombee huyo Mola wako mlezi, kana kwamba wao hawahusiki. Na hali hii katika masimulizi ndiyo tutakayoiona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kishahamia Madina, anaishi Madina. Changamoto kubwa haikuwa ni watu wa Maka. Ndio haya masimulizi yaliokuwa katika surati Taha. Changamoto si watu wa Maka, ni wale watu wake Mtume katika jamii ya watu wa Madina.
Kaibuka bwana mmoja anaitwa Abu Amir. Huyu bwana anafanya mawasiliano na watu wa Makka na watu wa Iraq. Iraq wakati huo haikuwa chini ya utawala wa Kiislamu. Imefikia mahala wameasisi msikiti na wanamuomba Mtume aende akaswali, atie baraka kwenye huo msikiti, kwa lugha nyingine afungue. Changamoto ya sampuli hii ilikuwa ni kubwa kwa wanamtume. Watu hawa wamekuwa hawapendi kubeba majukumu. Ilipofikia mahala sasa wanatakiwa waende vitani, Mwenyezi Mungu anasema wayastadhinuna fariqun minhum, na wanaomba ruhusa kundi katika wao. Yaquluna inna buyutana auratun, wanasema nyumba zetu ziko uchi. Maanake visingizio, unajua bwana, mtoto mgonjwa, mimi kwangu sina chochote, sijakaa sawa sawa, afya kidogo si nzuri. Hawataki kubeba majukumu. Inna buyutana auratun. Mwenyezi Mungu akasema wama hiya biaura, zilivyo si kama wanavyosema, haziko uchi, wako sawa sawa, hakuna udhuru wowote ule. In yuriduna illa firara, hawataki ila kukimbia vita tu. Sasa Mtume alipoleta ukombozi haikuwa maana yake ni kwamba tumemaliza, sasa ni yale majukumu tuyabebe sisi. Panaibuka makundi katika jamii ambayo tayari imevuka kikwazo, ishajikomboa. Tatizo kubwa linaloibuka ni makundi ya watu wasiotaka kubeba majukumu. Bado ile azma ya kubebewa majukumu, kwa sababu ulipokuwa ukipambana na dhalim, dhalim alikuwa akiact kana kwamba anakubebea majukumu wewe, lakini ukweli ni kwamba alikuwa akikudhulumu. La urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashadi. Firaun anawaambia watu wake, mimi sikuonesheni ila ninayoyaona, yale ninayoyaona na ninyi mnatakiwa myaone kama ninavyoyaona, na njia ninayoongozeni ndio njia ya sawa sawa. Sasa leo hii mmeikataa njia ile, lazima ile ya kwenu muibebe nyie, hakuna kuwabebea. Ikiwa atakubebeeni mwingine, mtarudi kule utumwani tena. Kwa hivyo ukombozi ni kubeba majukumu. Hakuna ustawi wa jamii bila jamii husika kubeba majukumu. Ikiwa jamii itataka kubebewa majukumu, itakuwa bado haijajikomboa. Sasa palikuwa na makundi namna hiyo. Kwa hiyo tatizo la kwanza ni watu kutotaka kubeba majukumu baada ya ukombozi kupatikana, na masimulizi sasa yanayopatikana mengi katika sura za Madina, hakuna kurudiwa, bali kilichokuwa kinalengwa ni kuhakikisha hii jamii ambayo ishakomboka, je, inabeba majukumu yake? Imefikia level ya ukombozi kweli, kujua wajibu wake? Ndio utaona nchi nyingi zetu baada ya kupata uhuru, kilichofuata ni watu kusema sisi tumepigania uhuru wala hatujapewa nafasi yoyote, sisi hivi na hivi, kwa sababu watu wanatizamia kwamba kile tunachokipigania tukishakipata sasa ni kula matunda na wala si suala la kubeba majukumu. Hii ndio taswira. Inapokuwa kwamba maana yake ni kubeba majukumu, sasa ndiyo pale ambapo utamjua aliyeomo na asiyomo. Imamu Ali alipokuwa ni mtu mwenye haki ya kuongoza umma wa Kiislamu na akapewa bai'a na watu wengi, wakiwemo kina Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi, wakiwemo masahaba Talha na Zubair na wengine, kwamba huyu ndiye anayefaa huyu. Na pengine walijenga hoja huko mitaani kama tunavyojenga hoja sisi kutetea jambo. Lakini baada ya Imamu Ali alayhi salam kuwa ni khalifa, kisha kuteua magavana, Ikawa katika wale walombaye wakapigania lile jambo, baadhi hawakupewa zile manasib. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni upinzani, kilichotokea ni mapambano, kwa sababu matarajio yalikuwa kwamba ukombozi ukipatikana maana yake ni neema inashuka, maana yake si kubeba majukumu. Lakini fikra ya Kiislamu ni kwamba ukombozi wa kweli ni watu wenyewe kubeba majukumu yao. Ustawi wa kweli wa jamii si kubebewa majukumu, bali kubebewa majukumu ni kurudi kule ambako mmepambana ili mjikomboe kwa ajili yake. Sasa haya mambo yamo katika jamii zetu zote, na utaona masimulizi sasa ya Madina, zile sura za Madina, aya za Madina, masimulizi hata kama ni ya Nabii Musa hauwezi kusema ni marudio. Unatizama maudhui, kilicholengwa, mnasaba, mazingira. Kinacholengwa na Mungu ni kuijenga nyumba ndani, kuhakikisha kwamba wale waliokombolewa sasa wanajipanga sawa sawa na wanaweza kufunika yale mashimo baina yao. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo aliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani, almuakhat, kuunganisha baina ya masahaba, tena si baina ya muhajirina na ansari tu, la, baadhi wanafikiri kwamba muakhati ilikuwa ni baina ya muhajirina na ansari. Nani alikuambia walikuwa sawa? Wote walikuwa 200 200. Baina ya Aus na Khazraj kulikuwa na matatizo. Baina ya muhajirina na ansari ilikuwa inahitajika kuwa ndugu, hawa ni wageni, hawa ni wenyeji. Baina ya makabila mbalimbali ya Kikureishi yaliyopambana miaka nenda rudi, kwa kuna haja ya kujenga umoja baina yao. Baina ya watu ambao asili yao ni watumwa kama kina Bilali na watu ambao asili yao ni mabwana, kwa wanahitajika muakhat, kuondoa dhana ya matabaka, kubadilisha mindset ya Waislamu, mjengo wa akili zao. Kuna watu ambao ni matajiri, wengine ni maskini, na inapaswa tuelewe kwamba haukuwa muakhati wa kawaida tu katika matukio ya Ramadhani yaliyofanyika, bali ilikuwa mpaka wanarithiana. Ndio yale tunayasema kila mara ya utamaduni wetu sisi watu wa huku makwetu, zaidi watu wa Afrika Mashariki. Taban unakwenda ukitoweka, kama tulivyosema mara nyingi, unakwenda ukipotea. Wazee kuwa wamekula yamini, uwezo ukasikia sasa hivi. Na hatusemi kwamba kisheria kula yamini kupo, lakini je, maana yake ilikuwa nini? Kwa kadri gani kula yamini katika utamaduni wa Waswahili, kwa maana watu wenye kuzungumza Kiswahili, ilikuwa jambo lile linajenga. Hawa watu walikuwa ni kama ndugu, mara nyingine karibu zaidi ya ndugu. Leo hii pengine vijana wanaokulia hawajui hata maana yake katika utamaduni wa Waswahili, kwamba bwana, wale ndugu zetu bwana, baba yangu alikula yamini na baba yao, ilikuwa na maana gani? Na kweli yule alikuwa ni baba wa familia ya pili kwa maana zote. Sasa haya yanakwenda kama tulivyosema. Leo hii sasa tuna misamiati mipya, mahala ambapo tu tunasema hakuna cha msalia mtume bwana. Kwa hivyo hichi ni Kiswahili kwamba bwana tukikukamata hakuna cha msalia mtume. Maana yake ni nini? Kwamba Waislamu, watu ambao asili yao ni lugha ya Kiswahili, watu wa ukanda wa pwani waliopokea Uislamu tangu karne na karne, wakizozana, ikawa hakuna namna, kila mmoja amehamaki, ana munkar. Kumsalia mtume kulikuwa kunapooza. Ile kumsalia mtu, jamani, msalieni mtume, kila mmoja munkari yake inashuka. Sasa kusema hakuna cha msalia mtume, maana yake hata ukisema msalie mtume tutakuadhibu tu. Ndio maana yake hiyo.
Sasa leo hii anayesema bwana tukiwakamata majambazi mara hakuna cha msalia mtume, lakini anayezungumza si Muislamu, anazungumza Kiswahili. Hii ina maana ili uwe Mswahili sawa sawa lazima uwe Muislamu. Lakini leo hii hili nimelipachika tu. Leo hii sasa utamaduni umehama, tumeingia katika lugha Msamaria mwema. Maryam alayha salam tunamkubali, lakini ile dhana ya Msamaria mwema si yetu. Kwa hivyo kadri utakavyofanya ihsani kwa watu, wewe unaitwa Msamaria mwema katika lugha ya Kiswahili. Huu utamaduni utahama, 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 kidole cha shahada kitakuwa kingine, na itafikia mahala mpaka sisi tutapoteza sasa ule utamaduni. Michezo ya watoto ya sadaqallahu amina, mwenye kupata apate, ishakwisha. Unapookota kitu Hamad, imeshakwisha. Masahafu ya Mtume kiapo imekwisha. Hivi ndivyo ambavyo jamii inaweza ikatoweka. Utamaduni ukitoweka na jamii inatoweka. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa ni kutengenezwa makundi katikati ya wale ambao tayari wamepata ukombozi, na haya makundi ni kwa sababu tamaa yao ilikuwa ni ukombozi ili wapate neema. Lakini dhana ya Kiislamu ni kwamba ukombozi maana yake ni kwamba kila mmoja sasa abebe majukumu na wala asibebewe. Ukombozi maana yake ni kwamba majukumu ambayo ulikuwa unabebewa, heshima yako ni wewe kuyabeba mwenyewe. Sasa ukiwa na dhana potofu utaona ukombozi bado. Changamoto ya pili ndio tukasema hawa mabwana wakiomba idhini wapewe ruksa wasiende kupambana, hawataki majukumu. Bani Israil katika masimulizi ya Nabii Musa ya Madina hawataki kubeba majukumu, wanataka Musa awapatie tu manna salwa, hakuna maji. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aynan. Wanataka maji, tunataka maji bwana. Musa anawapatia. Chakula wanapewa manna na salwa, lakini pamoja na kupewa wanafikia mahali wanamwambia Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbak yukhrij lana mimma tunbitu al-ard. Sasa tumechoka sisi kula manna na salwa, mwambie Mungu wako atuletee vingine vinavyomea katika ardhi. Lakini wakiambiwa fanyeni, bebeni majukumu, hawako tayari. Hili ni tatizo la kwanza. La pili ni kuwepo sasa na makundi, na si kuwepo na makundi tu ambayo yanapigania mambo ambayo kiuhalisia yanairudisha ile jamii kule ilipotoka. Yani hawa si walikuwa wamejikomboa, hawa wanawarudisha utumwani. Siasa ya kurejea katika utumwa. Hili ni tatizo ambalo linasimuliwa sasa na visa vya Madina, japo itakuwa ni kisa cha Musa, lakini kinalenga nukta fulani, watu ambao ile thakafa yao ni kuwarudisha watu kule walipotoka. Kwa hiyo makundi yanatengenezwa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almuslimin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. Sasa hawa wametengeneza msikiti. Msikiti ule Mungu kauita ni wa madhara, si wa kujenga. Tafriqan baina almu'minin, kuwatenganisha baina ya Waislamu, lakini na kutia nguvu ukafiri. Sasa ukafiri ndio ule waliokimbia Maka hawa. Sasa wako Madina wana dola, lakini panaibuka mitazamo ambayo kiuhalisia inawarejesha watu kule walipotoka. Ndipo utakapoona kisa cha Nabii Musa alayhi salam kishawakomboa jamaa.
Kisha waelimisha Mungu nani. Anakwenda yeye wakhtara Musa qaumahu 70 rajula, kachagua watu kiasi 70, anakwenda kukutana au kuzungumza na Mungu. Huku nyuma kamwacha Haruna kiongozi. Panaibuka mtu anaitwa Samiri. Huyu bwana anawatoa katika manhaji, anawatengenezea ndama, anawaambia kwamba huyu ndiyo Mungu wetu na Mungu wa Musa. Huko Musa alipokwenda amesahau, anakwenda kukutana na Mungu na Mungu ndio huyu. Kwa hivyo ikiwa wao wamemkimbia Firaun na kumwabudu kama Mungu, kuna tofauti gani na ndama kuwa ni Mungu? Ile manhaj ambayo iliwaongoza kupigania ukombozi na kwa ajili yake wakakomboka ilikuwa ni ipi? Ya kukanusha uungu wa Firaun. Man rabbukuma, wakiulizwa nani Mola wenu, wakitaja Mola wao nani. Hiyo ndiyo manhaj walokwenda nayo katika mapambano. Sasa leo hii panaibuka mtu ambaye ni changamoto ya ndani hiyo. Sasa analeta upinzani, anatengeneza chama cha upinzani kina malengo ya kuwarejesha kule walipotoka, kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile Masjid Dhirara, huyu bwana hakutoka mbali. Abu Amir Ar-Rahib ambaye Mtume alimuita Abu Amir Al-Fasid. Huyu Abu Amir ni baba wa Handhala ambaye Mtume alimuita Ghasilul Malaika. Kijana aliyeoa muda mfupi tu, hata ule mwezi wa asali unaoitwa ule hakukamilisha, kisha akaingia vitani akafa. Handhala, Mtume akamuita ni Ghasilul Malaika, ni mwenye kuoshwa na malaika. Huyu Abu Amir ni baba yake, ndiyo aliyoendesha shughuli nzima za kutengeneza msikiti ule na kuleta mpasuko. Sasa yale malengo ya kuwapi? Ni kurejea kule tulipotoka, utumwani, kwa maana ya kwamba sasa maana ya kile tulichokipigania haipo. Wewe tizama leo hii katika nchi zetu, ni kweli tumepata uhuru? Ni vyama vingapi na ni viongozi wangapi wa nchi zetu ambao wao ni maajenti wa ukoloni, lakini wananchi wanaamini kwamba tushajikomboa, tuko huru. Kwa hivyo baada ya kupata uhuru, kilichobaki ni nini? Kutengeneza nchi zetu, kutengeneza ndani uchumi wetu, siasa yetu kuwa huru, utamaduni wetu uendelee kuwa ni utamaduni wetu. Lakini anapokuwepo kiongozi, yeye sasa kampeni yake kubwa ni kupigania ukoloni tena, ni kufanya shughuli zinazompa nafasi yule tuliyemfukuza jana, ili awe na nafasi katika siasa, katika uchumi na utamaduni wetu. Na haya ndiyo yanayotokea duniani. Sasa hawa wananchi wanaweza kuimba kwamba tushakombolewa, lakini uhalisia utumwa unaendelea, na mizozo baina yetu, vita vya wenyewe kwa wenyewe vilifanyika sana baada tu ya uhuru. Kwa nini? Kwa sababu ya mitazamo tofauti. Na wao pia waliyajua haya, wakaweka mapapeti wao, kina Mobutu na wenzao. Ni jini liko pale linawanyonya wananchi wake, na wale wenye nia nzuri ya kuleta ukombozi wa kweli wakakosa amani na usalama katika nchi zao. Hali hiyo mpaka sasa hivi ipo. Na kweli kila mwaka watu wanasherehekea uhuru, lakini hakuna anayeuliza kwamba kweli tumepata uhuru, kweli tuko huru. Kwanza viongozi wetu wenyewe wako huru, wanafikiria kwa uhuru, wanatoa maamuzi kwa uhuru.
Au kwamba utawala wa kisasa, ukoloni wa kisasa ni mbaya zaidi kuliko ule tuliofukuza, kwa sababu sasa tunatawaliwa akili, namna ya kufikiria kwetu, tunafikiria kama wao. Sasa hatuna mpango wa kuwafukuza, tunawaalika, na wao vile vile wanaringa, lakini hawaringi. Wanataka tutengeneze mazingira vizuri zaidi ili waje, kwamba tengenezeni mazingira yanovutia watu hao. Kwa hivyo jitihada zetu, yule tuliyomfukuza jana, tunatengeneza mazingira ili arudi, na akirudi tunashangilia, kaja kutukomboa, na wananchi wanapiga makofi. Na pale anaposimama kiongozi mathalan akaweka kikwazo tu, wataibuka watu kusema unatishia uchumi wa nchi, unatishia amani ya nchi, unatishia siasa ya nchi. Kwa sababu kinachotakiwa tuendelee kuwa watumwa, tunyonywe na tutengeneze mazingira yatakayowavutia ili waje zaidi. Sasa haya nilipenda kuyasema kabla hatujaendelea na masimulizi ya Nabii Musa alayhi salam katika surati Taha. Kuna aya takriban 80 katika sura hii zinasimulia kuhusu Musa. Lakini nimeyasema haya ili kuandaa mazingira kwamba tuelewe mbona hivi visa vya Musa vinarudiwa, mbona ni vile vile. Tizama vinazungumza eneo gani, katika maudhui gani, na vinarakiz katika nukta gani. Pale utaelewa kwamba sio marudio, bali mazingira husika ndiyo yaliyopelekea maeneo hayo ya masimulizi yawepo, na ujumbe ni ujumbe maalumu, una risala maalumu kwa jamii kutokana na mazingira ambayo wale walioshukiwa Qur'ani kwa kipindi kile walishushiwa aya hizo. Kwa hivyo nitakomea hapa kwa leo. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار.